Hawa watu wa reggae na hiyo tsunami jana kule Narok wanaanza kusema ya kwamba ati wanaanza kuhubiri mambo ya kugawanya Wakenya. Ati wewe kama sio mtu wa kabila fulani huwezi kutafuta uongozi, huwezi kufanya biashara, huwezi kuishi, unahitaji ruhusa na kibali ya mtu mwingine ama kiongozi fulani, umpigie magoti ndio uweze kuwa Mkenya pale. Mimi nataka niwaeleze kama naibu wa rais wa Kenya, kila Mkenya ako na haki aishi, afanye biashara, aombe uongozi katika kila sehemu ya Kenya bila ya kushurutishwa na bila ya kuomba ruhusa mtu yeyote. Na wale mnasikia wakitangaza hiyo maneno eti kuna Kenya ambayo lazima uende uombe ruhusa, ama Kenya ambayo huwezi kutafuta uongozi kwa sababu wewe ni mtu wa kabila fulani. Hawa watu ni waongo na ni matapeli na ni wakora na hawana kibali yoyote ya kuendesha mjadala huo. Mimi nataka niwaambie, Kenya hii ni taifa ambalo linamcha Mungu. Na kama ile mambo ya tsunami na hiyo reggae ambayo tunaambiwa haiwezi kusimamishwa, kama hiyo reggae ati ni hii ya kupiganisha Wakenya na kupanda chuki na kuleta ukabila, I promise you, hiyo reggae itasimama. Yes. Na tutaisimamisha. We will stop it. If this story we are being told about nobody can stop reggae, if the reggae is what we are seeing, the ethnicity that is being preached in BBI rallies and the ethnic profiling of communities and the hate and the campaign one community against another, if that is the reggae they are talking about, my friends, reggae will stop. This is a Christian nation and we have no apologies to make to anybody. And we are not going to be blackmailed or threatened or victimized by people who don't believe in God. Hii nchi itazidi na kuwa nchi ya Mungu. Tutazidi kumwabudu Mungu. Tutaendelea kujenga kanisa na kujenga msikiti. Tutaendelea kumcha Mungu katika taifa letu la Kenya. Reggae, tsunami haiwezi kutuzuia. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Bas, mimi nataka Bishop msiwekwe na wasiwasi na hawa watu ambao wanatuimbia mambo mengi. Sisi tunamjua Mungu na hatuombi mtu yeyote msamaha kwamba tunamjua Mungu na sisi ni Wakristo na sisi ni watu ambao tunamcha Mungu. Rais wa Kenya leo, hakuna mtu anaweza kuwa kiongozi wa taifa kama Mungu hajasema. Kwa hivyo huyo ni kiongozi amewekwa mafuta na Mungu amempatia kibali aongoze taifa letu la Kenya, na taifa letu la Kenya Litaongozwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Tuihamue? Basi.